Wewe umesema ni producer, lakini sasa tunataka tufahamu ni nyimbo ngapi toka umeanza hiyo kazi mpaka sasa za wasanii watu wa Masasi na nje ya Masasi?
Kwa kweli kwa haraka haraka naweza nikadanganya kutoa listi kamili, ila kwa ukisia, yani nimefanya ngoma yani 500 na kitu tangu 2018 nilipofungua studio official kabisa mpaka sasa hivi track 500 na kitu nimefika.
Ndio. 500 na kitu. Ndio.
Hiyo siwezi kuficha.
Na ziko fresh kabisa.
Of course na ziko vizuri na zina impact pia kwangu mimi na kwa wasanii wenyewe.
Na zinapigwa. Ndio.
Unajua niliweke sawa bro.
Yes.
Inaweza hii place ikawa ni sehemu ya mtu mwingine kumuelewesha vibaya ambayo mimi alikuwa anielewe.
Sawa sawa.
Maana ya kufungua ofisi sio mimi, mtu yoyote ambaye anafungua ofisi. Lengo ni kupata pesa, sawa, ili msaidie yeye na familia yake kutatua matatizo yake. Ndio maana ya kufungua ofisi, si ndio? Hata mimi nilipofungua ofisi, lengo lilikuwa sio kucheza kwenye ofisi. Ni ofisi inatakiwa niingizie hela mimi niendeshe maisha yangu. Masasi au tuseme kusini, kwa uelewa wangu, kwa sababu production mimi nimekaa mjini kwa Bani almost kama mwaka mmoja na nusu, nimeishi na wasanii wa Dar na wajua kwamba mziki kuna unavyochukulia, sawa. Mtu studio analipa bei, bwana studio anatakiwa ulipe hivi, analipa kwa sababu wanajua mziki ni biashara. Leo hii huyo Marioo ametoboa, lakini wapo wasanii ambao walikuwa na Marioo kabla hajatoboa. Anajua mziki Marioo ametoboa leo hii, ila nilikuwa naye kabla hajatoboa. Kwa hiyo na mimi nikitoboa mziki utanilipa. Kwa hiyo ukimwambia lipa studio hela hii, atakulipa kwa sababu ameshaona. Lakini sisi huku tuna shida kumuelewesha msanii kwamba maana ya ofisi ni nini. Unatakiwa ulipe, sawa, ili ufanyiwe kazi mzuri.
Ili ufanyiwe kazi vizuri.
Na sio tu kufanyiwa kazi mzuri, ukilipa studio itakupa hamasa kwamba hii nimetumia hela, lazima nipambanie, sawa, ili mimi hela ifanyeje, irudi. Mimi katika producers wote hapa mjini, inawezekana mimi ndo mtu ambaye naongoza kuchukiwa na wasanii. Sio kwamba mimi na roho ngumu au ni mkunjaji, hapana, lakini tunashindwana kwenye biashara.
Ndio. Ndio.
Sasa wao wanashindwa kutofautisha.
Kwa hiyo watu
Unataka urekodi una shilingi ngapi? Mimi ni 30,000. Mimi nataka 50,000. Tukishindwana bei, haiendi kusema tumeshindwana biashara. Ataenda kunitangaza jamaa yule anavimba, anakunja.
ndio.
Bro, mimi bora studio nisifanye kazi hata wiki. Nikifanya kazi yangu moja ambayo imenilipa na maslahi. Sawa? Sifanyi kazi kwa ajili ya sifa. Level hizo mimi nimeshapita. Nafanya kazi kwa ajili ya maslahi. Tunaishi, lakini leo tupo kwenye umri huu, baadaye tutaenda tutakuwa na familia. Hebu mwanangu aniulize, wewe ulikuwa producer afu kipindi hicho shuleni kwenyewe asome vizuri, ina maana gani? Inamjenga yeye kuwa producer kama babake. Kwa hiyo tuvichukulie hivi vitu serious. Wasanii walipe hela studio kama sisi tunavyowekeza kwenye vifaa. Mfano mimi speaker nazo zitumia mimi pale studio tumenunua 1,200,000. Hizo ni speaker, sijazungumzia mic, sijazungumzia sound card, sijazungumzia chochote, kulipa pango, kila kitu sijauliza, sijazungumzia hapo. Haya, kama wewe unilipi, naendesha vipi? Kwa hiyo hilo niliweke sawa brother, iko hivyo yani.
Sasa una lipi la mwisho kuwaasa wale wasanii wadogo wadogo, labda wasije wakaogopa studio, na unawakaribisha vipi na wale ambao wako nje ya Masasi, of course kwamba Nachingwea, Ruangwa, Tunduru, Newala, Tandahimba, Mtwara, Masasi, Ndanda na sehemu nyinginezo.
Ndio. Mimi kitu ninachowashauri kwanza, mimi studio yangu tofauti na kwamba naangalia kipato, lakini pia vipaji ni vitu ambavyo huwa navizingatia. Kwamba nakusikiliza, naona yes, una hela lakini una kipaji. Kwa hiyo sio mimi au sehemu nyingine, ukiwa na ngoma nenda studio, elewa utaratibu, lakini pia ujue kabisa kwamba unakoenda ni ofisi ya mtu. Kwa hiyo uwe unajipanga, sawa? Kitu ndo cha kuambia ndo hicho kwamba mziki ni biashara. Hakuna biashara ambayo haina mtaji. Lazima uweke mtaji. Mtaji kwenye mziki ulipie studio ndo mtaji. Kwa hiyo mimi kitu cha mwisho nachowaambia wasanii ndo hivyo, wajitume, wapambane, wajue mziki ni biashara, lazima uwekeze kama sisi tunavyowekeza.
Wasizalau kwamba unaimba alafu unaimba nyimbo unajisikiliza mwenyewe.
Yule Dully tumekuwa naye Mkuti pale, tumesoma wote.
Ndio.
Tumesoma wote, lakini sasa hivi kwenye kutafuta maisha kila mtu ana njia zake.
Njia zake.
Kwa hiyo jambo la mwisho bwana, kwamba tarehe 25 tupo Tunduru pale kwenye Tunduru Festival, tutafanya video ya Niache Review, kiingilio 2000, tutakuwa na Manigo Flavor, Ali Mwina na wasanii wengine. Lakini pia tarehe 30 tuko Adam Viaz Pub Tutafanya show ya kitofauti ya live band kabisa yani. Lakini pia tuta review tena video ya Niache. Kwa hiyo watu wafanye hima sana waje, ticket zipo hapa. Ticket ni shilingi 3000 tu ya Kitanzania, VIP 15,000. Lakini unaweza kuzipata hizi ticket sehemu tofauti tofauti kwa Enoch Spare Parts, Captain Outfits, Masasi One Online TV, lakini pia Masasi Television hapo unaweza kuwaona bwana, wana ticket zetu pia. Ukija kwa Dam Viazi pale ticket zipo, ukija Prince Music kule HQ ticket zipo. Ukija kwa ofisi ya meneja wangu hapa pia pale Masasi Mbovu kwenye swala la aluminium unaweza ukazikuta ticket. Kubwa ndio hicho, lakini pia tunaweza kuwasiliana kwa namba ya simu 0715 96 97 53. Tunaweza kuwasiliana.